Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Basi Mungu akubariki sana, akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, ukitafuta Amon Mandele, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe mafundisho yote, kila mafundisho nitakayoposti kwenye channel yangu ya YouTube, kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia unaweza ukashare mafundisho, unaweza ukashirikisha watu wengine, unaweza ukalike, unaweza ukacomment pia. Mungu akubariki mno. Mungu akubariki mno. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba Mungu hawezi kukusahau wewe. Mungu hawezi kukusahau wewe. Mungu hawezi kukusahau wewe. Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu na akakupe mafunuo juu ya haya ambayo tunakwenda kujifunza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu hawezi kukusahau wewe. Mungu hawezi kukusahau wewe. Mara nyingi tunapopita kwenye changamoto ni rahisi kufikiri kwamba Mungu ametusahau. Mara nyingi tunapopita kwenye changamoto ni rahisi kusema kwamba Mungu ametusahau au ametuacha au ametuacha. Lakini Mungu ameweka wazi kwenye neno lake kwamba yeye hawezi kutusahau sisi. Ya kwamba yeye hawezi kutusahau sisi. Mara nyingi tunapopita kwenye majaribu ni rahisi kufikiri kwamba Mungu ametusahau. Na adui anatumia fursa hiyo, huwa anatumia fursa hiyo. Unapopita kwenye wakati mgumu, unapopita kwenye changamoto, na ndipo ambapo adui ataleta wazo kwamba Mungu amekusahau. Na ndipo ambapo adui ataleta wazo kwamba Mungu amekuacha. Mungu amekuacha. Mungu amekuacha. Lakini kumbuka kwamba Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukusahau wewe. Mungu hawezi kukusahau. Ndio kichwa cha kwamba Mungu hawezi kukusahau. Tunaposoma maandiko kwenye Isaya 49:14 mpaka 16. Isaya 49, Isaya 49, Isaya 49:14 mpaka 16. Isaya 49:14 mpaka 16, maandiko yanasema, bali Sayuni alisema kwamba Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. 15. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata simhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau. Lakini mimi sitakusahau. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Narudia tena, Isaya 49:14 mpaka 16. Bali Sayuni alisema kwamba Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Sasa Mungu anauliza swali ile 15, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata simhurumie mwana wa tumbo lake? Anasema naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau. Lakini mimi sitakusahau. Lakini mimi Mungu sitakusahau. Lakini mimi Mungu sitakusahau. Lakini mimi Mungu sitakusahau. Sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Narudia tena, ni rahisi sana tunapopita kwenye majaribu. Ni rahisi sana tunapopita kwenye changamoto. Ni rahisi sana tunapopita wakati mgumu, ambapo wakati ambao kila kitu kinaonekana kwamba kiendi. Kila kitu kinaonekana kwamba kiendi jinsi ambavyo tulikuwa tunatarajia. Ni rahisi kusema kwamba, kufikiri kwamba Mungu ametusahau. Wana wa Israeli walipita wakati mgumu. Wana wa Israeli walipita wakati mgumu. Wakasema kwamba Yehova ametuacha. Wakasema kwamba Bwana ametusahau. Wakasema kwamba Bwana ametusahau. Mungu akamwambia, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata simhurumie mwana wa tumbo lake? Anasema naam, waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Kwa ni wakati mgumu ambapo taifa la Israeli lilikuwa linapitia, na wakaanza kufikiri kwamba Mungu amewaacha. Wakaanza kufikiri kwamba Mungu amewasahau.
Sasa bali Sayuni, anaposema Sayuni anamaanisha hawa Waisraeli. Sayuni anasema kwamba Yehova ameniacha. Yehova ameniacha. Na ndivyo hata sisi nyakati za leo tunapopita wakati mgumu, kama ambavyo wana wa Israeli walivyopita wakati mgumu, wakasema kwamba Jehova ametuacha, wakasema kwamba Bwana ametusahau. Ndivyo na watu wengi wanapopita kwenye majaribu sasa, wanapopita kwenye mitihani mingi sasa, wakati mambo yanaonekana kwamba hayaendi jinsi walivyokuwa wanatarajia, wanafikiri kwamba Mungu, wanaanza kufikiri kwamba Mungu amewaacha, wanaanza kufikiri kwamba Mungu amewasahau. Anasema mimi sitakusahau wewe, mimi sitakusahau wewe. Anasema mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, anaweza kumsahau hata simhurumie. Kumbuka kwamba kuna wakati ambapo wana wa Israeli walipita wakati wa njaa kali, njaa kali, wakawa wanakula watoto wao, wakawa wanatafuna watoto wao. Lakini hata nyakati sasa tunashuhudia watu, mtu anamzaa mtoto anamtupa, anamzaa mtoto anamtupa. Anasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata simhurumie? Hata simhurumie mwana wa tumbo lake? Anasema naam, hawa wanaweza kusahau, lakini mimi Mungu siwezi kuwasahau. Mimi siwezi kukusahau, lakini mimi Mungu siwezi kusahau. Mungu hawezi kukusahau wewe. Mungu hawezi kukuacha wewe. Wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni mtu wa muhimu mbele za Mungu. Wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Mungu hawezi kukuacha na wala Mungu hawezi kukusahau. Haijalishi unapita changamoto za namna gani, haijalishi unapita kwenye ugumu wa namna gani, tambua kwamba Mungu hajakusahau. Tambua kwamba Mungu hajakuacha. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Na hiyo changamoto unayoipitia ni ya muda wa kitambo tu, ni ya muda wa kitambo tu, na wala sio kudumu, na wala sio ya kudumu, na wala sio ya kudumu, katika jina la Yesu. Anasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata simhurumii mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Lakini mimi sitakusahau wewe. Mungu hawezi kutusahau. Mungu hawezi kukusahau wewe. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni wa muhimu mbele za Mungu. Usijiangalie mapungufu ulionayo. Usijiangalie mapungufu ulionayo. Unachotakiwa kutambua kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni wa muhimu mbele za Mungu. Na kama kuna maeneo ambayo unafikiri una mapungufu ambayo unayajua kabisa, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie uwe kama Mungu anavyotaka. Anasema mimi siwezi kukusahau wewe. Nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Mungu hawezi kukusahau wewe. Mungu hawezi kutusahau. Mungu hawezi kutuacha. Wana wa Israeli walivyokuwa wanapita wakati mgumu, wana wa Israeli walivyokuwa wanapita wakati mgumu, mambo waliokuwa wanazoea, waliokuwa wamezoea Mungu alikuwa akiwa anawafanyia, wakawa hawaoni tena. Pita wakati mgumu, wakasema kwamba Mungu Yehova ameniacha. Bali Sayuni alisema kwamba Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Na ndipo Mungu alipoingilia kati kupitia nabii Isaya, akasema, waambie kwamba mimi siwezi kuwasahau wao, mimi siwezi kuwasahau wao. Na ndivyo ilivyo, Mungu wetu hawezi kutusahau. Mungu wetu hawezi kutusahau. Kumbuka, kumbuka, kama kuna baba yoyote yule mzuri hapa duniani, kama kuna baba yoyote unayemfahamu mzuri hapa duniani, anayewapenda watoto wake, anayewahurumia watoto wake, Mungu wetu ni zaidi. Mungu wetu ni zaidi ya baba yote mzuri hapa duniani. Mungu ni zaidi ya mama yote yule mzuri hapa duniani. Mungu wetu ni zaidi. Mungu wetu ni zaidi. Mungu wetu ni zaidi. Anasema mimi Mungu sitakusahau wewe. Mimi Mungu sitakusahau wewe. Haijalishi unapita kwenye changamoto gani. Haijalishi unapita kwenye majaribu gani. Haijalishi unapita wakati mgumu namna gani. Unachotakiwa kujua Mungu hajakusahau. Unachotakiwa kujua kwamba Mungu hajakuacha. Unachotakiwa kujua kwamba Mungu hajakuacha. Na hiyo changamoto unayopitia ni ya kitambo tu, wala sio kudumu. Na hiyo changamoto unayopitia ni ya muda mfupi tu, na wala sio kudumu. Ni rahisi mno kufikiri kwamba Mungu ametuacha tunapopita kwenye majaribu, tunapopita kwenye changamoto. Lakini leo ninakukumbusha, kwamba huyu Mungu hawezi kukusahau wewe. Amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni mtu wa muhimu mbele za Mungu. Bali Sayuni alisema kwamba Jehova ameniacha, Jehova amenisahau. Walikuwa wanatamka kwa midomo yao. Waisraeli walikuwa wanatamka kwa midomo yao. Na kwa nini walikuwa wanasema kwamba Jehova ametuacha? Kwa nini walikuwa wanasema kwamba Bwana ametusahau? Walikuwa wanasema kwamba Mungu amewaacha kwa sababu ya changamoto walizokuwa wanazipitia, kwa sababu ya wakati mgumu waliokuwa wanapitia. Walifikiri kwa sababu ya wakati mgumu wanaopitia. Kwa nini wapitia wakati mgumu kama Mungu hajawasahau? Wakasema kwamba Mungu ametuacha, Mungu ametusahau. Na ndivyo hata siku za leo, mtu akipita kwenye wakati mgumu, mtu akipitia changamoto anaanza kufikiri adui anaanza kumtazamisha kwamba Mungu amemwacha. Adui anaanza kumtazamisha kwamba Mungu amemsahau. Roho Mtakatifu anatukumbusha leo ya kwamba Mungu hawezi kutusahau sisi, ya kwamba Mungu hawezi kutuacha sisi, hawezi kutuacha sisi. Tunapita kwenye changamoto, tambua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Unapita kwenye ugumu, tambua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe. Na hicho unachokipitia ni cha muda wa kitambo tu, na wala sio cha kudumu, na wala sio cha kudumu. Mungu anatupenda kuliko sisi tunavyofikiri. Mungu anakupenda kuliko wewe unavyofikiri. Mungu anakupenda kuliko wewe unavyofikiri. Mungu anakupenda kuliko wewe unavyofikiri. Mungu anatupenda mno. Hawezi kutuacha. Hawezi kukusahau. Hawezi kukusahau. Usibabaishwe na hiyo changamoto unayopitia. Usibabaishwe na hayo majaribu unayopitia. Unachotakiwa kujua kwamba Mungu hajakuacha. Unachotakiwa kujua kwamba Mungu hajakusahau. Mungu anakukumbuka. Mungu anakukumbuka. Ng'ang'ana na Yesu. Usiondoke kwa Yesu kwa sababu ya changamoto unayopitia. Usimwache Mungu kwa sababu ya mambo unayopitia. Usitafute njia zako mwenyewe kwa sababu ya hiyo changamoto unayopitia. Hebu mwangalie Mungu. Hebu mtazame Yesu. Unapita kwenye changamoto, unapita kwenye ugumu kweli, ng'ang'ana na Mungu. Ng'ang'ana na Mungu. Kwa sababu kuna watu ambao wanapopita wakati mgumu wanaanza kutafuta namna zao wenyewe, namna ambazo ni chukizo mbele za Mungu, namna ambavyo ni chukizo mbele za Mungu, kwa sababu wameshindwa kumsubiri Mungu, kwa sababu wameshindwa kumsubiri Mungu. Na maandiko yamesema kwamba mngojao Bwana hataaibika hata mmoja. Wamngojao Bwana hataaibika hata mmoja. Unapita kwenye changamoto gani? Unapita kwenye ugumu namna gani? Mngoje Bwana. Usianze kutafuta uganga wa kienyeji. Usianze kutafuta namna yako ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Mngoje Bwana. Wamngojao Bwana hataaibika hata mmoja. Utakapomngoja Bwana, mwisho wako utakuwa ni mzuri katika jina la Yesu. Hakuna aliyemngoja Bwana, hakuna aliyemtumaini Bwana, mwisho wake ukawa ni mbaya. Mwisho wako ukawa ni mbaya. Haijalishi hilo jaribu lako limechukua muda gani, amini kwamba Mungu hajakuacha, Mungu hajakusahau, Mungu anakupenda na utatoka ukiwa unang'ara. Endapo utang'ang'ana, utatoka ukiwa unang'ara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na hai. Na wewe ndio utakuwa ushuhuda kwa watu wasema, mwacheni Mungu wa fulani aitwe Mungu. Mungu anatupenda, Mungu anatujali, na wala hawezi kutusahau. Hawezi kukusahau wewe. Mungu hawezi kukusahau wewe. Mungu hawezi kukusahau wewe na wala hawezi kukuacha. Yupo pamoja na wewe. Unapita kwenye changamoto, yuko pamoja na wewe. Unapita kwenye ugumu, Mungu yuko pamoja na wewe. Maana maandiko yanasema kwamba tutakapopita kwenye maji hayatatugarikisha. Tutakapopita kwenye miali, kwenye moto hautatuunguza. Maana Mungu atakuwa pamoja na sisi. Maana Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hawezi kukuacha na wala Mungu hawezi kukusahau. Usibabaishwe na hayo unayopitia. Maandiko yanasema kwamba usiviangalie hivyo vinavyoonekana, bali viangalie visivyoonekana. Maana hivyo vinavyoonekana ni vya muda wa kitambo tu, sio vya kudumu. Hiyo hali unayoiona sio ya kudumu, ni ya muda wa kitambo tu. Mwangalie Mungu aliye hai. Mtazame Mungu aliye hai. Mtazame Mungu aliye hai. Macho yako yasiondoke kwa Yesu. Macho yako yasiondoke kwa Yesu. Macho yako yasiondoke kwa Yesu. Wana wa Israeli walipokuwepo jangwani, Musa alitengeneza nyoka wa shaba, na kila aliyemtazama nyoka baada ya kung'atwa na nyoka waliokuwa wameachiliwa alikuwa ni mzima. Mtazame Yesu. Macho yako yasiondoke kwa Yesu. Macho yako yasiondoke kwa Yesu. Tunaposoma kwenye Zaburi 37:25, asema nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala wazao wake wakiomba chakula. Daudi anasema, Zaburi inasema, Zaburi 37:25, nalikuwa kijana hata sasa ni mzee. Nalikuwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi ona, sijamuona mwenye haki ameachwa, sijamuona mwenye haki ameachwa, wala wazao wake wakiomba chakula, wala wazao wake wakiomba chakula. Kumbuka, Mungu hana upendeleo. Mungu haangalii sura ya mwanadamu. Mungu hakumwacha Daudi tangu amekuwa kijana mpaka amekuwa mzee. Mungu hakumwacha. Mungu hakumwacha. Mungu hakumwacha. Na Daudi anafungua kinywa chake kwa ujasiri kwamba nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa. Na anaposema mwenye haki ameachwa, hazungumzii yeye peke yake. Ameona watu wengi wenye haki ambao Mungu hakuwaacha, Mungu hakuwasahau, na wala watoto wao, uzao wao haukuomba chakula, maana yake hawakutaabika, hawakuteseka, hawakuteseka, hawakuteseka. Ng'ang'ana na Mungu aliye hai. Huyu Mungu tunayemtumikia ni mwaminifu. Huyu Mungu tunayemtumikia anatupenda. Huyu Mungu tunayemtumikia anatuthamini. Natambua kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni wa muhimu mbele za Mungu. Usianze kuangalia majaribu unayopitia. Usianze kuangalia ugumu unaopitia. Mwangalie Mungu aliye hai. Mwangalie Mungu aliye hai. Huyu Mungu hawezi kukusahau. Huyu Mungu hawezi kukuacha. Anasema Daudi, anasema nalikuwa kijana hata nami sasa ni mzee. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee. Sijamuona mwenye haki ameachwa. Wewe umeokoka ni mwenye haki. Kama wewe umeokoka ni mwenye haki. Kama wewe umeokoka ni mwenye haki. Maana Yesu Kristo alifanyika dhambi ili sisi tufanyike wenye haki. Ili sisi tufanyike wenye haki. Daudi anasema nalikuwa kijana hata sasa nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Hakumwacha Daudi, hakuacha watakatifu wengine, hakuacha, hakuacha, na wala hakuacha hata uzao wao utabike. Uzao wako hautatabika katika jina la Yesu. Uzao wako hautatabika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu hawezi kukuacha wewe. Haijalishi unapita kwenye changamoto gani, haijalishi unapita kwenye ugumu gani. Hebu tambua, ng'ang'ana na ukweli huu ambao Mungu amesema kwenye neno lake kwamba hawezi kukuacha wewe. Usianze kama wana wa Israeli walivyokuwa na, usianze kuwaza kama wana wa Israeli walivyokuwa na waza. Wana wa Israeli walivyokuwa wamepitia kwenye wakati mgumu. Wana wa Israeli walivyokuwa wanapitia wakati mgumu, mambo hayaendi. Wakasema kwamba Mungu ametuacha. Hasa bali Sayuni amesema kwamba Mungu ameniacha. Bwana amenisahau. Bwana amenisahau. Na ndipo Mungu ikabidi aingilie kati. Akaingilie kati. Akaingilia kati. Akasema, je, mwanamke anaweza kumwacha mtoto wake, mtoto amnyonyaye? Anasema huyu anaweza, lakini mimi Mungu sitakusahau wewe. Mungu hawezi kukusahau. Mungu hawezi kukusahau. Mungu hawezi kukusahau. Mungu hawezi kukusahau. Je, unapita kwenye changamoto kama ambavyo Waisraeli walivyopita kwenye changamoto? Wakafikiri kwamba Mungu amewacha. Tambua kwamba Mungu hajakuacha. Tambua kwamba Mungu hajakusahau. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Na katika kila changamoto unayoipitia Mungu na kuvushe salama katika jina la Yesu. Katika kila changamoto unayoipitia Mungu akupe kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Na utoke kwenye changamoto ukiwa unang'ara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi Mungu akubariki mno kwa kusikiliza mafundisho haya. Kuendelea kupata mafundisho haya usisahau kusubscribe. Lakini pia unaweza ukashare mafundisho haya, unaweza ukalike, unaweza ukacomment pia. Mungu akubariki mno. Na neno lililopandwa ndani ya moyo wako, adui asipate nafasi ya kuliiba katika jina la Yesu, likazae matunda. Tambua ya kwamba Mungu hawezi kukusahau, hawezi kukusahau katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.